Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, ni muda mwingine tena na kuletea updates kutokea hapa za burudani, na mimi ni Matilda Peter. Na kama jinsi ambavyo story kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inakuletea hivi sasa inayomhusu mrembo mwanamitindo pamoja na msanii Hamisa Mobetto, akiwa anakula good time, anaenjoy maisha huko Dubai. Sasa usiku wa kuamkia leo aliweza kushare video kabla ya kuposti yeye, lakini zilianza kuendelea sehemu mbalimbali kuonekana. Lakini kabla kabisa ya hapo tumeona akiwa ameshare video yuko kule Dubai, ana enjoy maisha na nini, lakini pindi tu alipoweka video akiwa na Rick Ross, rapper mkubwa kabisa all the way kutokea Marekani. I hope kila mtu anamfahamu Rick Ross. Nikisema hivyo huwa namaanisha nini? Sasa hawa wameonekana sehemu moja huko kwenye club moja kubwa sana Dubai, ambapo alikuwa anatakiwa kuperform na alifanya pale show yake, ambapo kwa mara ya kwanza walikutana na wakaonekana kuhave fun, wakifurahiana na vitu kama hivyo ambavyo vimeonekana kuendelea. Sasa kubwa ambalo linaendelea sasa hivi gumzo ni uhusiano wao, maana hizi video ambazo zinaonekana, inaonekana hapa hakuna ukawaida. Si video ambazo wanaweza wakashare ama wakaonekana marafiki wakikaa hivi, ama tu watu wa kawaida wakikaa hivi ambao ni partners maybe wa kazi na nini. Hapana, hii ilikuwa ni moja kati ya excitements ambazo zilionekana, yani matarajio ambayo yalionekana kwa Rick Ross kutamani kumuona mrembo huyu kutokea Tanzania siku atakayomuona. Na kweli sasa hii wameonana, na kilichoonekana ni kwamba hawa watu kuna zaidi ya urafiki ambao unaonekana hapa. Tunakumbuka ya kwamba ilianza muda mrefu mara baada ya Hamisa Mobetto kufanyiwa interview na mkurugenzi wa kinywaji cha Belaire anayefahamika kama jina la Brett, ambapo Hamisa alihojiwa direct na kuulizwa ni nani kati ya wasanii ambao angetamani kufanya nao kazi siku moja. Ndipo alipomtaja direct Rick Ross, na Rick Ross akaenda pale akaacha comment yake. Ndipo mwanzo ulipoanzia una kufololiana na kuendelea kuwa marafiki. So pengine behind atufahamu walikuwa wanafahamiana kabla ya hapo ama ni nini, lakini hapo official kwenye mitandao ya kijamii na watu wote ndo walipofahamia uhusiano wa Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Kwa sasa hivi mahaba mazito ambayo yalionekana kwenye hii video yameenda viral mpaka kwenye page mbalimbali za huko Marekani. Nazungumzia page ya Shade Room. The Shade Room ni moja kati ya page ya inayoripoti stories za Marekani kubwa kabisa, ambapo mrembo huyo ameendelea kushine huko na sehemu mbalimbali ulimwenguni kote. Hii tunaweza tukaita ni step yoyote nzuri kwa Hamisa, ama tuseme ni nini? Au pengine hakuna lolote linaloendelea bali ni kazi ndio itakayokuja kutokana na kama jinsi ambavyo Hamisa aliwahi kujieleza kwamba yeye na Rick Ross hakuna chochote kinachoendelea bali ni kazi tu. Lakini kazi kama hii inaonekana kwenye hii video kwa kweli si mchezo. Bwana anaonekana amenyosha mikono juu kwa mrembo huyu. Sasa Wananzengo ameendelea kusema mengi, wengine wakionekana kusupport ambacho anakifanya, wengine wanasema kwamba aendelee kuenjoy maisha yake na vitu kama hivyo, lakini mwingine wanaonekana kumkataa Hamisa na kumwambia kile anachokifanya si sahihi. Una chochote cha kuongezea? Drop hapo chini comment yako kupitia MwanaHALISI TV, nami nitapita nayo. Endelea kuenjoy updates zetu, usisahau kusubscribe.